Wenye dhambi watakuja. Kama kule duniani walikufinya, maadamu wameokoka, sahau historia ya jana, wapokee, wapende, maana ni Mungu anayeokoa. Shout hallelujah! Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kanisa la Bwana lilivyo. Nataka uelewe hiyo. Mungu anataka wajali watu wengine. Mmewahi kusoma hadithi ya David Livingstone, yule mtu wa Scotland aliyeacha maisha mazuri Ulaya, akasafiri mpaka Afrika, akaishi pale Ujiji Kigoma, akiwa na watumishi wake wawili, mmoja aliitwa Chuma. David alikuja na mke wake, lakini hali ilikuwa ngumu sana huko Afrika. Waliishi kwa shida na mke wake, lakini yeye alikuwa na shauku ya kueneza Ukristo. Hatimaye alirudi na mke wake kule Scotland. Mke wake akawa anajisikia vibaya, mke wake akaomba amwache ili apate nguvu, baadaye arudi tena. David akarudi peke yake, akakaa sio miezi, sio mwaka, miaka 5 bila kuonana na mke wake. Baada ya mwaka wa 5, David anarudi tena Scotland, anabisha kwenye geti la nyumba yake, mke wake anatokea, picha ni ya David, lakini ameharibika, jicho lake moja limeshaharibiwa, bega lake moja limeshafumuliwa. Unafahamu kwamba alipambana na simba, simba akamvunja bega moja, hali yake ilikuwa mbaya. Mke wake akamkumbatia, lakini baadaye akamsogeza ili amwangalie vizuri, anaona mume wake bega moja limeshakuwa kibiongo, jicho moja limeshaharibika, kaharibiwa na simba. Wakakaa wakaongea. Baadaye David akamwambia mke wake, akasema, ijapo bega langu limeharibika na jicho langu limeharibika, moyo wangu ni Afrika, narudi tena Afrika, sitaendelea kubaki Scotland. Mke wake akasema, sawa mume wangu, nenda, mimi bado najisikilizia afya yangu, nikiwa vizuri nitarudi tena kuungana na wewe Afrika. David mzigo wake ulikuwa ni wa Tanzania, ni wa Afrika, wasikie habari za Mungu. Aliacha maisha ya raha kule Ulaya, aliacha maisha ya raha kule Scotland. Aliporudi mara hii, David akaugua. Alikuwa na sali na kuomba. Mimi nimefika jiji mpaka alipokuwa anaishi, mpaka chumba alichokuwa analala na wale watumishi wake walikuwa wakimuona David anaomba kwenye magoti. Maombi yake yalikuwa ni haya: Mungu, nipeleke popote, lakini uwe na mimi. God send me wherever, but be with me. Nipeleke popote, lakini uwe na mimi. Na Mungu alimpeleka kila mahali, lakini alikuwa pamoja naye. Akashikwa na malaria, akawa anamuomba Mungu kwamba nilikuomba nenda na mimi popote na uliniambia utakuwa na mimi. Sasa naumwa, naomba dawa. Akiwa kwenye maombi, ghafla nyumba yake inagongwa. Alipotoka anakutana na mtu, na yule mtu anamwambia, mimi ni Stanley, ni mwandishi wa habari, nimetumwa na Marekani nije kuandika habari zako. I assume kwamba wewe ni David Livingstone. Neno hili linatumika sana, I assume. Ninafikiri kwamba wewe ndio David Livingstone. Akamwambia ndio mimi hapa. Stanley akasema, lakini nataka ujue jambo la kwanza, mimi siwezi kuwa kama wewe, usishawishike kunishawishi niwe kama wewe. Jambo la pili, nimetumwa nije niandike habari zako, lakini hapa na vidonge vya homa. David akasema, nipe vidonge vya homa, maana nimemwomba Mungu na nimekuja, nipe ninywe. David akapata vile vidonge akanywa. Stanley akaendelea kuwepo pale na David bila kushawishiwa mwenyewe. Baada ya miezi kadhaa akapiga magoti akamwambia David, ninaamua kumfuata Yesu wako, nataka kuokoka, maana Yesu anaokoa. Oh, haleluya! Yesu anaokoa. Mtu ameacha vyote. Unajua hiyo safari ya kutoka hapa Uingereza ni miezi. David ile malaria ikamzidi, Yesu wangu, maisha yangu, kila kitu kwangu. David akaanguka na kufa mikononi mwa chuma. Chuma akakumbuka kwamba David alipenda Afrika, akapasua tumbo lake, akatoa moyo. Ule moyo ukazikwa Zambia, mwili wa David ukatiwa chumvi. Safari kutoka Afrika kupitia Bagamoyo, Zanzibar mpaka Uingereza. David akamaliza safari yake, amefia Afrika, maana moyo wake ulikuwa ni kwa ajili ya Afrika. Hakuhubiri kitu asichoishi, alihubiri anachoishi. Alikuwa radhi kujitoa kwa ajili ya wengine. Aliacha maisha ya raha Ulaya akaja kuteseka na Waafrika. Yesu aliacha mbingu, Yesu aliacha utukufu, alikuja kwa ajili yetu. Je, wewe na mimi tuko tayari kuyaona mazingira yetu? Tuko tayari kuishi yale tunayoyahubiri? Tuko tayari kuishi yale tunayoyaamini? Katikati yetu kuna wagonjwa, katikati yetu kuna yatima, katikati yetu kuna masikini, katikati yetu kuna wahitaji. Uhitaji kusukumwa. Kama kweli unamwamini Yesu, nyosha mkono wako, wafikie wahitaji, wahurumie wenye kuhitaji huruma, wasaidie wenye kuhitaji msaada, waombee wenye kuhitaji maombi. Mungu ni mwingi wa neema, Mungu ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, hugairi mabaya. Wenye dhambi wakija hapa tuwapokee, wenye dhambi wakitubu tufurahi, walirudi nyuma wakirudi kanisani tuwakumbatie. Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, anagairi mabaya, anasamehe. Alisamehe Ninawi, ataisamehe Tanzania. Alisamehe Ninawi, atakusamehe wewe. Mchana wa leo kuna nafasi yako ya kupokea msamaha, kuna nafasi yako ya kumpokea Yesu. Yesu yuko hapa kwa ajili yako, na sisi tuko hapa kwa ajili yako. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Simama kwa miguu yako. Rahosha ripoposia rakatabosi ripoposhandorobosaka rikopayata sakata ripapasindi ribayata ropo sakapaya rikopashandorobosaka. Mungu anataka tuutubu, anataka tuutubu. Ikiwa ulipotea, ulienenda isivyo, Mungu anataka tuutubu. Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, hugairi mabaya. Haijalishi maisha ya jana, wala hataikumbuka historia yako ya jana. Nafasi ya kupona ni leo, nafasi ya kutengeneza na Mungu ni leo, nafasi ya kutubu ni sasa. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, na wakati uliokubalika ni leo. Mjie Yesu, mpokee Yesu, my Jesus, my life, my everything. Rapo shika rabasa ripo poshindi ribasa. Bwana ananiambia kuna watu wengi anataka wasamehe makosa yao leo na asiwahesabie uovu wao, na wewe ni miongoni mwao. Funga macho yako niweze kuomba na wewe. Hata wewe ambao unatutazama kupitia mitandao ya kijamii, upendo wa Mungu ni mkuu sana na unafika pale ulipo. Ukipenda ungana nasi kwa moyo wako, omba msamaha kutoka kwa Yesu. Yeye ni upendo wa ajabu, anakupenda na yuko tayari kukusamehe mchana huu. Asante Roho Mtakatifu kwa ujasiri wote kabisa. Wewe unasema nahitaji kumpata Yesu moyoni mwangu, nahitaji dhambi zangu zisamehewe, mimi ni mwenye dhambi. Inua mkono wako bila hofu yoyote, niweze kuomba na wewe sasa hivi. Unahitaji msamaha wa dhambi zako. Pale ulipo, inua mkono wako nikuombee, Mungu akusamehe. Mikono ni mingi sana. Mungu anauona moyo huo, Mungu anaiona toba hiyo. Nitakuwa nikiimba wimbo huu, Mungu ni pendo. Utatoka kule nyuma, utakuja hapa mbele kwa ujasiri kabisa, bila kuogopa mtu yeyote. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, Ungane na watu hawa. Sema, ee Mungu Baba, ninakuja kwako katika jina la Yesu. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwa moyo wangu wote kwa kutenda dhambi kwa makusudi. Nilirudi nyuma nikawa mbali na upendo wako. Leo ninarudi kwako, unipokee Bwana. Ninaamini kwa moyo wote kwamba dhambi zangu zimeondolewa, kwa kuwa ninaamini damu ya Yesu inanisafisha na kuniosha uovu wangu wote. Asante Yesu kwa kuingia moyoni mwangu, kwa kunisamehe dhambi zangu. Roho Mtakatifu Mungu, asante kwa kunifanya upya, kunipa nguvu, ushindi wa kiroho dhidi ya dhambi, dhidi ya shetani na dunia hii. Asante Mungu kwa neema ya wokovu, nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Sababu ye namtumikia, namsifu sababu hii. Holy Spirit, I thank you. Holy Spirit, I thank you. I thank you. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Jesus. Inua mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu sasa aingie ndani ya watu hawa, kwa kuwa wameoshwa kwa damu yako. Nami naomba toba, ikiwa kuna eneo lolote ambalo wameenda isivyo, wamewaza isivyo na wametenda isivyo, naomba unisamehe Bwana, usituhesabie dhambi hii na uovu huu. Naomba sasa tupatane nawe Mungu kwa njia ya damu ya Yesu. Naomba sasa uzima uingie ndani yao, wokovu uingie ndani yao. Mungu Roho Mtakatifu, wajaze nguvu zako sasa. Wanaonewa na mapepo yawaachie wakati huu, wanaonewa na majini yawaachie wakati huu, waliofungwa na vifungo vyote vya ibilisi shetani, wanaonewa na magonjwa yawe ya kansa, yawe ya kisukari, ulcers, kila aina ya virus na bakteria, katika jina la Yesu, toka pepo, toka magonjwa, toka udhaifu, achia kichwa chake, achia tumbo lake, achia mwili wake, kila eneo la mwili linalokamatwa na giza na ng'oa pando la ibilisi. Natamka uponyaji, nguvu za Mungu zinaingia kwako sasa, uwezo wa Bwana unaingia kwako sasa, unafunguliwa, unaponywa katika jina la Yesu. Sema asante Yesu, nimepokea. Amen. Makofi kwa Bwana. Unaweza ukarudi mahali pako. Ikiwa umesali sala hii kwa mara ya kwanza, kama umesali sala hii kwa mara ya kwanza, wewe unayo zawadi ya kitabu hapa. Mchungaji, simama hapo hapo. Kama umesali sala hii kwa mara ya kwanza, una zawadi ya kitabu hapo. Njoo uchukue kitabu chako uliyesali kwa mara ya kwanza sala hii. Chukua kitabu chako hapo kwa mchungaji. Iko kitabu ni chako. Chukua tu kitabu alafu nikupe maelekezo yanayofuatia.
Sali sala hii kwa mara ya kwanza. Mungu awabariki sana. Sasa wewe uliochukua kitabu, tunapofunga ibada hii, umuone huyu mchungaji aliyekupa hiyo kitabu. Atakuwepo hapo kwa dakika 2 tu, alafu atakuelekeza mahala ambapo ataenda kukuelekeza mambo muhimu yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Hiko kitabu unahitaji kukisoma, lakini kuna maelekezo atakupa jinsi ya kukitumia. Kwa hiyo mara baada ya kufunga ibada hii, mfuate huyu mchungaji aliyekupa kitabu, atakupa maelekezo ya kukitumia kitabu na anaye mambo mengine muhimu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mashemasi, mlitangaziwa kwamba mkutane na mchungaji baadaye. Mko tayari kwa ajili ya zoezi hilo? Tuliona tuahirishe hii kitu leo, tutatangaziana Jumapili. Labda umekuja kwa kuchelewa na hukuweza kutoa matoleo yako, nafasi ya kutoa muda potena, na tumetembelewa na mchungaji rafiki kutoka Singida. Ningependa tumbariki kwa chochote kile ambacho unacho. Amenieleza hitaji la mwanaye, anahitaji kwenda shule na peke yake amelemewa. Kwa hiyo nikukaribishe kushiriki baraka hii. Amen. Sasa Jumapili nitakwambia kwa habari ya ule ugeni kutoka Arusha, na kama ikiwa watakuja basi itabidi tufanye kitu fulani kwa ajili ya wageni wetu wazuri, lakini kwa sasa sina maelezo zaidi, maana waliniambia watanijibu leo. Nikukaribishe sasa umtolee Mungu chochote ulicho nacho kwa ajili ya ugeni huu wa mchungaji kutoka Singida. Karibu. Na nipende kutangaza kwamba maombi ya siku 21 yameisha. Maana yake uko huru sasa kurudi kwenye ratiba yako ya kawaida. Nisikilize kwa makini. Matangazo ya ratiba za ibada umeshasikia kwamba kuanzia Jumapili tunarudi kwenye ile ratiba yetu tulikuwa tukiifanya mara zote. Ibada ya kwanza saa 1 mpaka saa 2:30, alafu shule ya maandiko mpaka saa 3:30, saa 3:30 ibada ya pili. Hiyo ndio ratiba yetu, na kwaya itakuwa ikiimba moja. Kwaya moja itakuwa ikiimba kila Jumapili, isipokuwa Jumapili ya mwisho wa mwezi tuna ile mass choir. Tumeunda kwaya ya pamoja, yaani vikundi vyote pamoja na kwaya zote zitakuwa zikihudumu Jumapili ya mwisho wa mwezi. Unanisikiliza? Tumeunda kwaya ya pamoja, na hiyo kwaya ya pamoja na viongozi wake. Mwenyekiti ni Gaspar, mwenyekiti wa Diodoxen, mwenyekiti wa Mass Choir. Makamu wake ni Patrick, mwenyekiti wa Revival. Katibu wake ni Preacher, mwenyekiti wa Living Word, na ina wajumbe wawili, mweka hazina na msaidizi wake Daina Lumelezi na Lucy Kalema. Hao ndio watakuwa na ratibu uimbaji wa kwaya hasa ile Jumapili ya mwisho wa mwezi. Amen. Kwa hiyo kila mwimbaji anapaswa kuja kujiandaa kwa ajili ya ile kwaya ya pamoja. Lakini tumekubaliana pia kwamba kila Ijumaa sasa, kuanzia Ijumaa hii, kutakuwa na mkesha ambao mchungaji atakuwepo, kwa maana ya mchungaji kiongozi, waimbaji wote na kanisa lote. Kwa napenda kutangaza kwamba mkesha wa Ijumaa hii utamhusisha mchungaji kiongozi, waimbaji wote na kanisa lote. Karibu Ijumaa kwenye mkesha wa saa 4 usiku. Mwambie jirani yako karibu kwenye mkesha. Haleluya. Nimeeleweka vizuri? Naona kama watu wanaendelea kupenda kuwepo kwenye ibada. Tumemaliza mapema kiasi.
Basi kuna mnada hapa. Mzee ananiambia kuna mnada wa dakika chache tu. Kuna mtu ameleta nguo yake kitenge, nafikiri ameniambia hii ni sadaka yake ya shukrani ya kumalizia mfungo wa siku 21. Kwa hiyo angeomba iuzwe, alafu ndio iwe sadaka yake ya kumalizia mfungo wa siku 21. Na wewe ukijisikia kufanya chochote, mimi nipo ofisini. Mungu na akubariki.
Haleluya. Nimwite mzungumzaji kwenye mnada, Mr. Gomelezi.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kwenye zoezi la mnada. Kinachofanyika hapa sio kununua hiki kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Sio kununua hiki kitenge, bali ni kutoa sadaka kwa ajili ya maombi ambayo yameisha leo. Hii inaitwa Guaranteed Real Wax Block Prints 90 High Target Java 73011. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ni kitenge murua kabisa, na unatoa kwa ajili ya kama sadaka yako kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maombi. Na minada yetu hatunaga kiwango, unapanga we mwenyewe. Haleluya. Haya, kiende kwa nani? Yaani unapanga tu mwenyewe, 10,000, 20,000, laki, 10,000, 20,000. Haya, mzee kiongozi anasema 35, anakichukua kwa shilingi 35,000. Haleluya. Makrega. 40,000 kwa Regan. 40,000 kwa Regan. 50,000 kiende kwa Mama Mushi. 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 Mara ya kwanza 50,000 kwa Mama Mushi. Mara ya pili 50,000 kwa Mama Mushi. Devota. 100,000. Haya, Mama Mushi kapigwa kikumbo. Tunakwenda kwa dada Devota 100,000. Dada Devota 100,000. Sadaka kwa ajili ya maombi ya siku 21. Sadaka kwa ajili ya maombi ya siku 21. Mara ya kwanza kwa dada Devota 100,000. Mara ya pili kwa dada Devota 100,000. Mara ya tatu anachukua dada Devota kwa shilingi 100,000. Basi tutaomba. Ushapita. Tulipokuwa tunasoma law of contract zamani, wanasema in auction the sale is concluded when the hammer falls down. When the hammer falls down. Haya, sasa ni kuchangia ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa Mungu kule Kerege kule. Hii na yenyewe inaitwa Guaranteed Print Millennium Original 22359. Hii inaitwa Millennium hii. Unajipangia tu bei mwenyewe. Haya, 50,000 Mama Mboya, 50,000. 50,000 Mama Mboya.
50,000 Mama Mboya. 50,000 Mama Mboya. Mara ya kwanza 50,000 Mama Mboya. Mara ya pili 50,000 Mama Mboya. Mara ya tatu Mama Mboya 50,000. Haya, ujenzi wa nyumba ya mchungaji pale Kerege, tumeambiwa ya chini ile tayari. Kwa hiyo tunaweza tukaweka madirisha tu tukahamia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka ya juu. Haya, hii yenyewe inaitwa nini? Hii inaitwa Java. Java Prince. Panga bei mwenyewe. Yaani unapanga tu bei mwenyewe. Yaani ndio uzuri wa mnada wetu. Wewe mwenyewe unapanga bei. Ngapi? 50,000. Nani unaitwa? Haya, 50,000 kwa dada pale nyuma. 50,000 dada pale nyuma. 50,000 sadaka kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Mara ya kwanza 50,000. Mara ya pili 50,000. Tunamaliza 50,000 kwa dada pale. Ndio wewe. Basi mchungaji atakuja kuwapatia wote, mchungaji atakuja kuwapa. Mchungaji atakuja kuwapatia. Hii ni shuka, pazia nini? Yaani shuka hii. Haya, shuka limetengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu, kazi ya mikono yetu. Haleluya! Panga bei mwenyewe, iko shuka, ziko foronya, viko nini? Foronya ngapi? Foronya mbili na shuka yake. Wanyamwezi wanasema bed cover hiyo. Wanyamwezi wanasema bed cover. Haya, panga bei mwenyewe. Yaani unatandika mchana ule, alafu usiku yaani unanyanyua, alafu unatandika ile shuka yako nyingine ya kulalia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama show off. Ehe, Joseph Mahemba. 30,000 kwa Joseph Mahemba. 30,000 kwa Joseph Mahemba. 30,000 kwa Joseph Mahemba. 30,000 mara ya kwanza Joseph Mahemba. 30,000 mara ya pili Joseph Mahemba. Mara ya tatu, haleluya. Basi nimkaribishe mchungaji aweze kuwapa sadaka hizi wahusika. Tunaanza na dada Devota. Ashapatiwa? Njoo upewe mkono. Hizi siku 21 hizi sio mchezo. Haleluya, pigeni makofi. Vipi hapo? Tunakwenda kwa Mama Mboya. Mama Mboya. Mama Shalom. Mama Shalom. Na Baba Shalom yuko wapi? Wapi Baba Shalom? Njoo upokee nani zawadi. Ya kwanza. Apokeeni hapo kwa mchungaji. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kwa dada. Dada nani unaitwa? Njoo tutajie jina lako hapa hapa. Fanya haraka.
Dada Priska, Mungu akubariki. Joseph Mahemba, tunamalizia kwa Joseph Mahemba. Joseph Mahemba. Leo kitanda kinakwenda kumeremeta. Haleluya. Mungu awabariki. Tumefika mwisho wa mnada wetu.
Amina, tusimame. Siezi mtabaki, viongozi wana neno na nyie msimame, tusimame. Na zoni ya Mikumi kwa ile dharura ya hospitali, na ninyi inabidi mbaki muone viongozi. Basi tumlete mgeni wetu toka Singida akatuainishie ibada hii. Karibu mchungaji.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, mchana wa leo tunayo sababu ya kusema asante. Tumesikia neno lako Bwana kupitia mtumishi wako. Kusudi lako kuu kwetu ni kurudi kwako. Tunaomba Bwana majeshi utusaidie, watu wako tutembee na kuyaishi maisha sawa na neno lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, umemtumia. Endelea kumpa hekima, endelea kumpa maarifa, endelea kumvuvia na kumsaidia kwa ajili ya kuendelea kanisa na kuliongoza. Asante Bwana kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa. Bwana majeshi, maana umetoa kwa utaratibu watumishi wako watumike. Wajalie neema yako Bwana, wakaliongoze kanisa lako sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya kila mmoja aliyefika hapa. Bwana wa majeshi, umetoa maarifa ukatupa wanadamu kupitia watumishi wako. Bwana, tunaomba utusaidie watumwa wako tuishi sawa na mapenzi yako. Na Bwana umetubadilisha kutoka watumwa, umetupeleka Bwana kuwa watumishi wako. Asante kwa sababu utakuwa upande wetu. Bwana, ninaomba ukawalinde watu wako kila mahali wanapita. Maneno haya Bwana yakawe msaada kwa maisha yetu, katika jina la Kristo Yesu. Mnyakuzi wa neno na adui anayefika mahali na kuharibu asiwe na nafasi kwa ajili ya maneno haya. Mungu wa Israeli, maneno yako yafanye kazi kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Pia niseme asante kwa sababu wametoa sadaka hiyo, Mungu wa Israeli, kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya maisha ya kijana wangu pia. Ninaomba baraka zako Bwana ziwajie watu wako na kuwapata. Mungu anapokuita na yale wasiokuita bado, wape kufanikiwa kwa jina la Yesu. Niko kinyume na kila ufalme utakaosimama kinyume kwa ajili ya uharibifu wote utakaosimama tofauti, uendelee kushindwa kwa maisha yao Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Asante Bwana kwa sababu tunafika tamati ya ibada yetu, lakini Bwana utakuwa pamoja nasi kila mahali tunaenda. Bwana ututangulie, ulinde kwa wiki nzima hii ambalo ni juma la siezi. Bwana, mkono wako wa pekee ufanye kazi, kiwaongoza watumishi wako kwa ajili ya kutegemeza huduma na kutia moyo huduma na kazi ya utumishi uliowapa watumishi wako Bwana mahali hapa, kwa Yesu Kristo aliye Bwana pekee na Mwokozi. Naamini Bwana huduma njema itaendelea kufanyika. Uwepo wako Bwana utakuwa pamoja na watu wako kwa juma hili lote, watakuwepo, watakutukuza, maana umetenda mambo makubwa. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Haleluya. Basi wewe ambao umechukua kitabu, tafadhali naomba tuonane sasa, njoo hapa mbele. Ambao umechukua kitabu, Bwana amekupa kitabu, naomba tuonane hapa mbele hapa. Kuna mtoto hapa anatafuta mama yake, mtoto huyu hapa. Na vijana tafadhali msiwahi kuondoka.